Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 19 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Wasiliana pia na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hii wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0757 567253. Tuendelee sasa na sehemu ya 19 kufahamu kile ambacho kiliendelea wakati binti Rahma anaendelea kutusimulia wakiwa wamefunga safari kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kuitafuta dawa maalum iliyokuwa ikitafutwa kwa karne mbili na zaidi, miaka zaidi ya 230. Sasa tusonge mbele. Nilianza kuhisi mwili unaganda, nikamweleza Christina tuondoke haraka, hali yangu si nzuri. Akanijibu endapo tutakapoondoka ingebidi ipite miaka 7 ndio turudi upya, na hali ya hewa sio kama ina baridi bali itakuwa vile vile, kwa maana hiyo nijikaze ili tukamilishe nia yetu. Zilibaki kama hatua 10 tu. Sikutambua nini kilinitokea. Nilianza kuhisi macho yanakosa kabisa mwangaza na tulikuwa tumekaribia kulifikia eneo lenye kifuniko. Baada ya tukio zima kukamilika, nilielezwa wakati walipohisi nataka kudondoka walinishika. Kibaya zaidi, lile funiko lilitakiwa lishikwe na sisi wawili kwa pamoja, ndipo lingekubali kutoka eneo lililowekwa. Wakautumia uchawi wenye dawa inayoitwa mwanku. Baadhi ya wasichana uchawi huo waliufanyia utundu kulingana na kazi yake, wakaupa jina la Kiingereza lililotamkwa Demon Activated. Kwa maelezo ya lugha yangu ya Kiswahili, ilikuwa dawa inayotumiwa kwenye dharura maalum, yaani mhusika akipata dharura ikiwa bado hajakamilisha alichotakiwa afanye, basi hupachikwa ile dawa sehemu ya uti wa mgongo, na hapo mashetani ndiyo hufanya kazi nzima kupitia mwili wake hadi pale dawa itakapotolewa. Kwa hiyo na wao waliwahi kunipachika ile dawa, wakanishika hadi sehemu yenye kifuniko, tukakiinua tukiwa tumeshirikiana na Justina. Ndipo walinitoa dawa, nikawa sina fahamu yoyote. Walinibeba wakatoweka kichawi. Muda niliporejesha fahamu nilikuwa nimelala kitandani, pembeni yangu kukiwa na mishumaa minne ikiwa imewashwa. Nikayafumbua macho yangu yote nikiwa na staajabu, nipo sehemu gani hii? Ilikuwa kama mfano wa pango lina kila kitu ndani yake. Nikainuka, hofu ikiwa imenishika mno, nikiwa nawaza wachawi huwa hawatabiriki, huenda wanataka kunitoa kafara. Sasa kilichokuja kunishangaza, ndani ya ile sehemu hapakuwa na mlango wa kutokea wala wa kuingilia, na haikuchukua muda sana wakaja wenzangu watatu. Unaweza ukajiuliza iweje walikuwa watatu? Nimemjulisha na Christina pale nilipowekwa ilikuwa sehemu aliyoonyeshwa Christina na watu waliomrithisha jukumu la kupokea watabiriwa, na maanisha walitambua kabisa hata kabla sijakwenda Morocco, lazima katika harakati ya kuchukua kizibo mmoja wetu atapoteza fahamu, na kama akipoteza fahamu ingesababisha kuvurugika kwa mipango yote, kwani ilihitajika kusiwe na kupoteza angalau siku moja katika ufuatiliaji wa ile dawa. Walinitoa kichawi ile sehemu, tukatokea ndani ya nyumba. Walikuwa wameandaa supu nzito sana. Nikanywa supu na mikate ya aina fulani hivi ambayo sikuwahi kuila mahali popote. Ni laini sana wala haiumizi meno. Baada ya chakula nikahisi mwili umerejea katika hali yake ya kawaida. Saa 8 za usiku Samoda na Christina wakaanza kutuamsha. Sasa si ndio nikashangaa iweje mimi muhanga wa nusu kifo, badala niachwe nipumzike nikaanza kuamshwa kujadili mipango ya safari hii imekaa vipi. Wakanieleza hata wao wanafahamu inafaa nipate muda wa kupumzika, lakini sheria za kuichukua dawa tunayoifuata zina ugumu unaotakiwa kutekelezwa haraka pasi na kuchelewa. Ili dawa ibebeke, ilitubidi tuende safari mpaka kwenye kisiwa cha New Zealand. Tukachukua mkoba wa kuihifadhia chupa itakayowekwa dawa. Yaani niliona kama nina afadhali tugeuke kurudi katika tempo.
Napo hata kama tungerudi lazima ingekuwa kesi kwa kushindwa kutimiza tuliyoagizwa. Na mimi mtabiriwa mkuu ndiye niwe chanzo cha kushindwa kwa mpango uliopangwa. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kukubali mpango wa safari uliopangwa. Ilikuwa sheria kufika New Zealand kabla ya jua kuchomoza. Saa 10 kamili tulitoka nchini Morocco. Sio kila safari ya kichawi tuliweza kufika ndani ya muda mfupi. Baadhi ya maeneo yalikuwa mazito mno kupitika. Miongoni mwa safari nzito ilikuwa safari ya kutoka Morocco hadi New Zealand. Hili eneo lilikuwa limetawaliwa na bahari, na katika bahari kuna viumbe na mashetani. Wao wanatumia bahari kama makazi yao. Yaani bila ya kuwa na uzoefu tungeteremshwa wote na majini waliokuwa hawataki anga lao lipitwe na wachawi. Hapo ndipo nikatambua umuhimu wa mafunzo magumu ya kupambana na wachawi ama watu wenye imani kali ya Mungu yana faida sana. Wangekuwa wachawi wa kawaida wanaofunzwa mafunzo ya kuroga na kutoa misukule binadamu wenzao, na hisi ile ndio ingekuwa safari yao ya kifo. Muda fulani ilitulazimu kurudi nyuma na kisha tukabadili njia. Na sasa kuna jini mmoja ambaye nahisi huyu alikuwa anatufuatilia hata pale tulipokuwa tunaihama njia wanaoibana na kuhamia njia nyingine. Yeye aliendelea kutufuatilia na dhumuni lake lilikuwa aone tumerudi kabisa nyumbani na wala sio kuendelea na safari. Nakumbuka tulipobadili njia tulisimama angani na kuipima ile njia, ikaonekana haina kizuizi chochote. Mwendo tulioondoka nao ulikuwa wa ajabu mno, na usafiri tuliotumia ulikuwa fagio. Yaani kila fagio tulikuwa tumelikumbatia na kila mmoja alikuwa na lake. Uchawi wa kupanda ungo mara nyingi unatumiwa na baadhi ya nchi chache barani Afrika. Kila bara na kila ushirika una uchawi wake. Tulipokuwa kasi, jini aliyekuwa anatufuatilia pasina kujua tunafuatiliwa, tulikuwa juu huku chini kukiwa na bahari, ghafla aliibuka. Hawa viumbe ni wa ajabu sana, japo tulikuwa juu na ni umbali mrefu kupita kiasi, aliweza kulingana na sisi manusura au shike ufagio wa Christina. Lilikuwa pande la dubwasha limepanda hewani mpaka kuyakaribia mawingu. Sura haitamaniki na wala haina mtazamo wa kuvutia. Christina akayumbisha ufagio na hapo tuliona lazima lituangushe. Ikaibuka taharuki, kila mmoja akiwa na hofu. Dubwana lile lilianza kumfuatilia mmoja baada ya mwingine. Nilikuwa nimevaa mkufu ukaanza kutikisika. Ulitikisika sana na mwisho ukawa wa moto. Sasa lile joto lilianza kuniunguza, nikawa napoteza mwelekeo wa nini nifanye. Kwa muda huo anayefuatiliwa alikuwa ni Samoda. Christina alikuwa amerudi nyuma. Niliushika ule mkufu nikauvua ili niutupe baharini. Nilipoushika nikasikia sauti ya mkuu inatamka maneno machache ya Kiingereza kama alivyo huwa hafahamu kuongea Kiingereza sahihi. Alisema tutumie ile mikufu tuliyo nayo kuwasaidia wenzetu wasio nayo. Ni maneno machache sana aliyoyatoa, na baada ya hapo kukatawaliwa na ukimya. Mkufu ulianza kupoa na nikaurudisha ndani ya nguo yangu. Hapo nikatambua inaweza ndio ikawa sababu yule jini amewaandama wenzangu na sio sisi, sisi ametuacha. Justina hakuwa mbali na mimi, nikamweleza kwa sauti ya juu tujigawe, kila mmoja amshike mwenzake. Nani angeweza kwenda kumwokoa Samoda? Hapo ikawa mtihani. Justina alikuwa na uoga usiotambulika kwa wenzetu, ni mimi tu ndio nilikuwa na ufahamu uoga wake. Nikamfuata Samoda alipo, alikuwa anafuatiliwa kwa kasi sana na lile jini. Justina naye akarudi alipo Christina. Nakumbuka wakati namfuata Samoda, niliingiza mkono kifuani nikaushika ule mkufu, nikaenda nikiwa nimeuelekeza mahali alipo Samoda. Ile mikufu nayo ilikuwa ya kishetani hata kupita dawa za kichawi. Iliandaliwa kwa ajili yetu sisi watabiriwa wa ile tempo. Yule jini aliunguruma kwa sauti kali mithili ya anayeunguzwa moto. Ghafla alitoweka na kupotelea mbali. Niliogopa mno, na upande mwingine nikawa kama niliyepatwa na ujinga wa akili. Yaani nilianza kucheka bila sababu yoyote. Samoda alifahamu, maana hata yeye alikuwa anatujua na kitabu alishakisoma, na kila safari tuliyoenda alikuwa ni kama kiongozi kutusaidia pale tunaposhindwa ili tuweze kuendelea. Aliniwahi nikiwa nacheka. Sasa hata kwenda nikawa nashindwa. Aliponishika akanivua ule mkufu. Kwa wachawi kufanya hayo mambo angani ni kawaida sana.
Sababu ya madawa ya kishetani yanayoupa mwili uwezo wa kufanya chochote juu ya hewa, inawezekana sana kutembea kama kutembea ardhini. Aliondoka akiwa amenishika vile vile mpaka tukafika eneo la Tasman Sea. Hapo tulisimama kuwasubiri wenzetu, lakini hali yangu ilikuwa ni ile ile, yaani na cheka cheka tu mfululizo, na nilishindwa kujizuia kabisa. Ni kama vile ulikuwa ugonjwa. Muda mfupi kupita walifika wenzetu. Tukaongozana hadi tukawasili eneo lile lililopo pango, na huko tukakutana na mwenyeji wetu. Lilikuwa eneo lenye hifadhi ya wanyama. Tulitembea mpaka kwenye ziwa Samne ambalo halikuwa mbali na pale tulipotelemkia. Sasa pale ndipo nilipokutana na sura ngeni kabisa ya mwanamke anayetusubiri. Kucheka kwangu haikuwa sababu nishindwe kutambua nini kinachoendelea. Na hisi sio mimi tu niliyekuwa na shangaa, bali Samoda pamoja na Jestina nao waliweza kustaajabishwa. Maana mwanamke yule alikuwa akajifunga nguo nyeupe iliyomwacha kifua wazi, ana titi moja tu la upande wa kushoto, na nywele zake zilikuwa nyeupe na nyepesi hata kuweza kubebwa na kipupwe cha asubuhi. Ilikuwa imetimia saa 12 asubuhi. Christina hakuonesha kushangazwa na mwonekano wa yule mwanamke tuliyemkuta na tusubiri. Inaonesha walikuwa wanajuana na sio bure, maana ile sura ilikuwa ngumu mno, japo ya kike lakini ilitisha sana. Jicho lake la kushoto lilikuwa limezibwa kwa miwani ya jicho moja ijulikanayo kama moklo ama rodi. Yaani tusingekuwa tunatambua kama ndivyo yeye anayetupokea, na hisi tungedhani tumetekwa na mashetani mengine. Yule mwanamke aliwahi kunishika na kuwaambia wenzangu watufuate. Niliendelea na hali ya kuchekacheka bila kikomo. Tukaanza kuingia ndani ya lile ziwa liitwalo Somna. Tuliingia na hatimaye tulizama. Ni maajabu. Kule chini kulikuwa na nyumba kubwa mno imewekwa kuta yenye nyaya za umeme. Alifungua mlango tukaingia. Kule hapakuwa na maji japo ilikuwa ziwa. Na hisi ni uchawi wao ndio uliofanikisha kuunda yale mazingira yao ya kawaida kama duniani. Palikuwa na usawa, giza kwa mbali na kimwanga kwa mbali. Alinipeleka ndani ya chumba kilikuwa na jiko la kuni. Akanilaza kitandani, akanifunga kwenye vyuma vya kitanda. Kitanda kilikuwa cha chuma. Alipewa mkufu wangu na Samoda akachemsha maji, mkufu akiwa ameutia ndani yake. Kumbe dawa ya ugonjwa ulionipata ilikuwa anahitajika ninywe maji yaliyopashwa joto pamoja na mkufu wangu. Yaani anapochemshwa ndani ya maji kuwe na mkufu. Muda wote ule Samoda pamoja na Jestina walikuwa wamesimama ukutani kwenye pembe ya jiko wakiwa wananitazama. Maji yalipochemka walisaidiana kuninywesha. Fujo nilizokuwa nazo isingewezekana kwa mmoja kuhimili aninyweshe. Walipomaliza wakanivika mkufu wangu. Zilipita dakika chache nikahisi mwili wote umelainika, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kimeushika mwili wangu. Njaa iliyonishika nikashindwa hata kuuliza nini kilinipata. Nikawa nadai chakula tu. Mwanamke aliyetupokea aliitwa Bi Megan. Alinitazama akiwa na tabasamu usoni kwake. Mungu wangu. Ile sura haikuendana kabisa na kuundiwa shania ya tabasamu. Japo alikuwa ndiye mwenyeji wetu, lakini jamani, hakuna watu wana sura zao, Mungu kawaumba kwa mapendeleo yake. Na pale nilitambua yule mwanamke alimwaga damu za watu wengi mno, mpaka kufikia sura yake imewekwa alama ya kutishia uhai wa watu, hata kama hana nia ya kukutishia. Nilijilazimisha kuonesha tabasamu, lakini kifuani moyo ulitetemeka mno. Walinitoa jikoni, tukaenda mezani, tulikula chakula mpaka kusaza, tukanywa vinywaji vyenye rangi ya kaki ambavyo vinapatikana katika maeneo yale. Hatukuweza kufahamu ni majira ya saa ngapi kule chini ya ziwa. Saa tulizovaa ziliganda, mishale haikutembea, kana kwamba lile eneo halina majira. Wakati tunatoka nje ya ziwa, tulipowasili nchi kavu, pale pale saa zetu zikasoma na majira yalikuwa saa 5 usiku. Bibi aliyetupokea Bi Megan alitembea na sisi mguu kwa mguu. Tulisubiri kusikia anatueleza kipi, maana alituleta nje akidai kuna mambo yanayohitajika yakamilishwe.
Alitueleza mfuko tulioufuata unapatikana juu ya kilima kinachoitwa Murchison ambacho kipo ndani ya hiyo nchi ya New Zealand. Kwa hali hiyo ikapangwa safari fupi sana ya kwenda kutafuta damu ya binadamu ili tuende nayo kwa ajili ya kumwagia kwa matambiko maeneo yote tutakayoyakanyaga. Bi Megan alinitaka niende naye kuwinda binadamu wa kutoa kafara. Niliogopa na kwa hiyo kukafanya nipendekeze Samoda ndiye aende kwa kuwa na uzoefu wa siku nyingi katika uchawi. Samoda alikubali. Bi Megan aling'ang'ania mimi ndiye natakiwa kuyasimamia mauaji yote yatakayofanyika ili tuweze kuhitimisha zoezi letu bila ugumu. Tambua nilikuwa sijawahi kabisa kuua mtu. Sasa nilishangaa mno. Je, nitawezaje kumwaga damu ya mtu kisha kutoa kafara, na kafara kuua mtu huwa ni zaidi ya ushetani. Nilipoyafikiria yale nikawa naogopa, mwili mzima ukiwa unanitetemeka. Nilihisi kama nataka kudondoka. Kumwaga damu moyo wangu haukuwa umezoea. Alinibeba kwa lazima, akawataka Samoda pamoja na Christina watangulie katika mlima, halafu sisi tungewakuta huko huko tuanze kutoa kafara. Kwa hiyo kwenye safari yetu akawa ameongezeka Justina. Mlima Murchison, Christina alikuwa na ufahamu. Wakatoweka kichawi wakaenda kwenye mlima Murchison kutusubiri. Tukaingia ndani ya kile kisiwa cha New Zealand. Ilikuwa vigumu kupata muda wa kuchunguza majina ya mitaa ya kule ndani. Basi tukaingia ndani ya nyumba moja. Kafara iliyohitajika ilihusisha apatikane mtoto ambaye ulimi wake bado haujakomaa, yani awe hana matamshi ya kueleweka pindi anapotamka. Mtoto aliyehitajika ni yule anayejifunza kutamka maneno kwa ufasaha. Ndani ya nyumba tuliyoingia ilikuwa na vyumba vingi sana. Mwanamke anayeishi ndani ya ile nyumba, mume wake alikuwa rubani wa ndege. Siku hiyo nyumba nzima ilibaki mwanamke pamoja na katoto kake kalikoitwa Donald. Donald ndiye mtoto aliyehitajika akatolewe kafara. Bi Megan alikuwa mchawi aliyeshindikana. Mama Donald muda huo alikuwa bafuni anaoga, sauti ya maji ilisikika kutoka bafuni. Tukasogea mahala alipowekwa mtoto, alikuwa anacheza na mdoli. Bi Megan alifanya uchawi, alimpaka dawa mtoto maeneo ya utosini na kutuambia tuwahi kumbeba tuondoke pale chumbani. Nilishangazwa na kauli yake, nikategea kuifuata amri aliyotuamuru. Nikategea kuifuata ile amri aliyotuamuru. Justina akawahi kumchukua mtoto, tulianza kutoka nje. Bi Megan alikuwa amebaki amesimama. Nikapata wazo la kumchunguza nini anachokisubiri ikiwa ameshatekeleza jukumu la kumpata mtoto na ameruhusu tuondoke. Nilimwona anajibadilisha umbile lake kutoka umbile la uzee hadi akawa mtoto mdogo. Tena amefanana na mtoto tuliyemchukua. Nilihisi baridi la uoga likiutawala mwili wangu. Mama wa mtoto alimaliza kuoga akarudi ndani. Hakufahamu mwanaye tumeshambeba na anayeonekana pale ni mbibi mwenye sura mbaya zaidi, isipokuwa uchawi ndio unaomfanya aonekane ni mtoto. Masikini yule mwanamke alimchukua akidhani ni mwanaye. Nilishituka sana. Kumbe dhumuni la Bibi Megan ilikuwa ni kumuua mwanamke tuliyembebea mtoto. Akiwa amebebwa mgongoni, ghafla alimrukia na kumng'ata shingoni, akang'ang'ania jumla jumla. Mwanamke yule alihangaika sana, damu zake zikanyonywa na Bi Megan kupitia shingoni. Kuna uchawi unaomfanya binadamu achipuke meno marefu manne kinywani, na hapo anakuwa na uwezo wa kumnyonya binadamu mwenzake damu. Ni mfano wa filamu zinazochezwa zile za kivampire, mambo ambayo huonekana huwa ni ukweli, yana uhalisia yale, japo huwa unachezwa tu. Mwanamke alianza kutokwa damu puani na mdomoni. Bi Megan akiwa katika umbile la utoto aliendelea kumganda shingoni. "Oh mwanangu," mwanamke yule alitamka, hali yake ikiwa inaendelea mwisho kabisa, na akijua anayemnyonya damu ni mtoto wake. Niliuchukia sana uchawi wa namna ile. Nilipogeuka, Justina alikuwa naye kajificha anashuhudia uovu unaofanyika. Wakati huo mtoto alimzimisha kichawi, kwa hiyo akawa kama mfu. Tulikonyezana tuondoke asije kung'atuka pale shingoni akatuona tunamchungulia.
Tuliondoka kwa manuizi tushukie sehemu ya ziwani, ndipo alipotaka tukamsubiri. Tulikaa chini, mawazo yakiwa yametuandama. Uchawi ni wito tu kama zilivyo kazi nyingine. Kuna wakati niliupenda sana uchawi wa tempo yetu, lakini ifikapo masuala ya kutoa kafara ya binadamu, hapo nilitamani lao nitoroke siku hiyo hiyo. Alirejea yule Bi Megan, kisha tukaanza kwenda kwenye kilima cha Murchison. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 19 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 20 tufahamu kipi hasa ambacho kiliendelea wakati binti Rahma akiwa anaendelea kutusimulia huo mkasa wake. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.